Kila siku ya Alhamisi kuanzia saa 8 kamili mpaka saa 8:30. Hii ni The Fact Agenda ambapo tunazungumzia masuala mbalimbali. Lakini leo nipo na rais wa wanaume ambao wanapigwa na wake zao majumbani. Natumaini tutaweza kumfahamu kiundani zaidi. Na ukija kuangalia masuala ya unyanyasaji kwa wanaume ni jambo ambalo linatokea mara nyingi sana katika jamii, japokuwa watu huwa wanalipuuzia. Na hata kama tukisema tukae chini tuweze kulijadili, basi ni jambo ambalo litaweza kujadiliwa kwa kidogo sana. Habari yako Bwana Ernest Komba?
Habari yangu ni nzuri kabisa.
Za miaka, maana ni miaka mingi, 2021 mpaka 2023 tumeweza kukutana tena.
Ni kweli nashukuru sana kwa kuonyesha ushirikiano namna gani kuhusiana na wanaume wanaonyanyasika na kupigwa na wake zao.
Kuna vitu ambavyo nikikaa najifikiria, nafikiria nasema hivi, kwa nini kwamba ukaamua kuanzisha hiki chama cha wanaume ambao wanapigwa na wake zao majumbani?
Ni kweli tulidhamiria mengi sana kwa sisi wanaume, hasa mimi baada ya kutokea ile changamoto ya kunyanyasika na kupigwa makofi na mke wangu, nikaona basi ni vyema nikutane na wadau ambao ni wanaume wenzangu, kuhakikisha jinsi gani kwamba na sisi tunapata sehemu ya utetezi, sehemu ya kupaza sauti. Tukaona tuanzishe hii taasisi ya shirika la wanaume wanaopitia changamoto kwenye ndoa zao.
Hivi ilichukua muda gani pale ambapo sasa ukaamua ngoja nikae sasa naweza kukusanya wadau wengine kwa pamoja tuanze kuanzisha sasa hiki chama chetu?
Nashukuru sana kwa swali lako. Ilichukua kama mwaka mzima kwa sababu wanaume huu mwamko wa kuzungumza changamoto zao zinazowakabili kwenye ndoa zao ni wagumu sana. Kwa hiyo kwanza tulitumia mwaka mzima kutoa elimu kwa wanaume kwa jinsi gani kwamba wanaume na sisi tuwe na taasisi yetu kama wanawake walivyokuwa na taasisi nyingi sana za kusemea changamoto zinazokabili wanawake ikiwemo kunyanyasika na waume zao na kadhalika. Lakini na sisi wanaume tunahitaji kuwa na chombo kitakachokuwa ambacho kinasaidia kupaza sauti. Kwa hiyo tukaona tuanzishe hili shirika na wanaume kweli wamepokea na wakaitikia. Tumeanzisha 2022, mpaka sasa tuna miaka 4 na tunaelekea vizuri, mwamko tunauona na tuko karibu mikoa 7 sasa hivi ya Tanzania. Kwa hiyo jambo jema, na wananchi wakasema hili jambo kama limechelewa kwa kipindi hicho cha 2002. Lakini sasa nashukuru watu wameelewa na tunaendelea vizuri. Na
Hivi kwa mara ya kwanza pale ambapo mkaamua sasa ngoja tuweze kutembea katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuweza kutoa elimu kwa jamii kuhusiana na wanaume, jinsi gani ambavyo wanapitia unyanyasaji katika familia zao, jinsi gani ambavyo wanapigwa na wake zao, jamii ilikuwa inachukulia mtazamo gani?
ilikuwa ni kituko na vichekesho. Na sasa kwa upande wa wanawake ndo kwa yani wanasema hivi kweli mwanaume mzima baba kama wewe umeshiba namna hiyo na afya njema, wewe unapigwa makofi au ni uzembe tu au tuseme ni kitu gani? Sasa ile elimu kwa kweli tulikuwa tunatumia busara kwamba swala la kunyanyasika na kupigwa halina umbile la mwili, haina eti kwa sababu wewe ni mrefu au mfupi, hapana. Ni kwamba ni swala la mmomonyoko tu wa maadili, na si kazi mwanamke akazaliwa na homoni za kiume, akazaliwa amejaliwa na nguvu, anakupiga tu. Ndio yaliyonikuta mimi, sio kwamba eti mimi ni hata mke wangu naye ni mnene kama hivi na ni alikuwa ana afya njema. Kwa hiyo hamna mtu anayekubali kupigwa tu, lakini ndio unalazimishwa kupigwa kwa sababu si umezidiwa, unapigwa tu. Ni kweli pia changamoto hiyo ya kunyanyasika na kupigwa kwa muda wa miaka 3.
Yeah.
Na
Mpaka sasa hivi nimesema kwamba taasisi tayari imeshaanza kupanua mbawa zake, na nikasema hivi katika baadhi ya mikoa, na nimesema kwamba ni mikoa 7 tayari taasisi ipo.
ndio
Nataka nifahamu zaidi ni mikoa ipi na ipi?
ni kweli kabisa, hasa mkoa wa Dar es Salaam moja, Singida, Bukoba pale kwa maana ya Kagera, na Morogoro, na pale Shinyanga na mkoa wa Pwani. Na
Na mpaka sasa hivi jumla ya wanachama ni wangapi katika mikoa yote?
katika mikoa yote sasa hivi tunakwenda karibu wanachama 30,000 na 30,000 na kwa muda wa miaka 4 hii.
30,000. Miaka 4.
Unajua kuna wengine wanaweza wakajiunga tu na shirika hapo afanyiwa ukatili wala nini. Amefurahia tu kwamba hajiunge na shirika kwa sababu hajui yeye atafanywa lini ukatili. Si ndio?
Kwanza hapo hapo kwamba kuna baadhi kumbe ya watu ambao wanakuja kujiunga na shirika lakini kwamba hawajawahi kufanyiwa ukatili wa aina yoyote.
Na amefurahia tu kwamba kwa sababu hii ni taasisi si ya wanaume, sinajieleza yenyewe. Shirika la wanaume wanaopitia changamoto kwenye ndoa.
Maana yake ni la wanaume. Kwa hiyo mtu kuwa mwanachama hatumzuii, tunampa nafasi ya kuwa mwanachama kwa sababu na yeye siku ikimkuta basi anaripoti kwenye shirika, anapata msaada. Sio eti kwamba mpaka upigwe tu au unyanyasike ndio unajiunga na shirika. Hapana. Hata kina wanawake tunao wamejiunga na shirika nao pia, kwa sababu nao pia wana changamoto zao, nyanyasika na waume zao, hiyo hatukatai.
Okay. Sasa vipi kuhusiana na jina ambalo lipo? Maana ukija kuangalia sasa hivi taasisi ina mchanganyiko wa wanaume pamoja na wanawake.
Ndio.
Kuhusiana na jina hapo vipi? Tubadilishe jina?
Hii taasisi kubadilisha jina kwa sasa itakuwa ngumu kidogo, kwa sababu hii inaonyesha moja kwa moja kwamba ninashughulika kwa 100% masuala ya wanaume hasa, japokuwa wanawake hatuwezi kuwaacha nyuma, kwa sababu hata wao si ndio wapo ndio sehemu ya wao kufanya nao kufanya ukatili.
Wanaume.
Tunawaachaje sasa? Ukiwaacha manake watapewaje elimu? Ni lazima wapewe elimu kwamba hakuna sababu za kumtesa mume wako, kumnyanyasa, hata kama uchumi wake umekuwa umezorota, hata kama imetokea changamoto ya maradhi. Unajua wanaume wengine wanaweza kuwa na maradhi ya, unajua sasa hivi wanaume wana matatizo mengi sana, maradhi ya nguvu za kiume. Hilo changamoto inawafanya ndoa nyingi zinavunjika. Sasa wanawake ndo lazima tuwe nao karibu, jinsi gani ya kuweza kuwakombisi kwamba unapoona tatizo hilo basi jaribu kutengenezea chakula kizuri mume wako, jaribu kufanya 1 2 3 4 5, vitu kama vile vinaweza vikarenga kwamba ndo tukazisalimisha. Lakini tukisema tuache wanawake tumeharibu, tutabaki wenyewe. Inakuwa jina shirika la wanaume wanaopitia changamoto kwenye ndoa hii itabaki hivyo hivyo, kwa sababu ni mahususi kabisa kwa ajili ya wanaume, kwa sababu wanawake wana taasisi zao, tunajua zipo nyingi tu.
Kwa hiyo ni kwamba jina litabaki hivyo hivyo, halitaweza kubadilishwa. Lakini mmeamua sasa kuweza kuwachanganya pamoja humo humo, au kuna mtu ambaye alikuja kushawishi kwamba katika kikundi chetu hiki au katika taasisi yetu hii tusiseme ni wanaume peke yao, kuja tuwachukue na upande wa pili kina mama na wenyewe tuweze kuwajumuisha?
Kwanza nashukuru sana Mheshimiwa Waziri Dorothy Gwajima. Kipindi kile sasa sisi wanaume tunalalamika na kwa ajili ya kunyanyasika na kupigwa na wake zetu. Mheshimiwa Waziri pia aliweka juhudi kwamba hakikisheni sasa ili shirika linakuwa la kijamii zaidi, kwamba kumbukeni kwamba hata wanawake pia wananyanyasika. Kwa hiyo msidili sana na wanaume tu, basi hata na wanawake pia mnaweza mkadili nao, kwa sababu hawa wanaume wanaokuja kulalamika kwenye ofisi ya shirika la wanaume wanalalamika wamepigwa na wake zao. Sasa si lazima mtamfuata mkeo, bwana imekuwaje? Mbona huyu bwana kaleta malalamiko na unamchapa makofi. Kwa hiyo ni lazima tuunganishe na tusisambaratishe. Tuna maana ya kuhakikisha kwamba tunataka tujenge jamii yenye maendeleo na ustawi na yenye usawa.
Katika umesema kwamba kuna wanachama 30 katika mikoa 7 yote ambao chama kipo kwa sasa hivi.
Na
Vipi kuhusiana na idadi ya wanawake na wanaume?
wanaume ni wengi kwa sababu wanawake, unajua hii ni sehemu tu ya ziada kuja kuripoti kwenye shirika la wanaume, lakini zipo taasisi nyingi tu zinazohusiana na haki za wanawake. Hata ukienda hata dawati la jinsia, tuseme ukweli, kwa sababu hata sisi tunakutana nazo changamoto dawati tukienda, wanawake ni wanapewa mstari wa mbele kabisa, kwamba anaweza akafika pale mwanamke na mwanaume, lakini mwanamke yeye akionyesha dalili yoyote tu, atisi hata ya kulia, imeisha hii, hakuna kuuliza. Mwanaume ni kukamatwa na kuwekwa ndani na kuhakikisha kwamba unabana kweli kweli. Lakini wanaume wao sasa, si unajua wana majasiri, hata kama kafanyiwa, lakini hawezi kudondosha hata chozi, lakini atasema anaumia ndani. Kwa hiyo tunachosema kwamba ni lazima sasa sisi kama shirika tuweze kutoa elimu kwenye jamii, kuhakikisha vyombo vya ulinzi na usalama, mfano upande wa dawati la jinsia, tunashirikiana wote kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto za wanawake, wanaume, watoto na makundi mengine.
Hivi ni unyanyasaji upi wa kijinsia ambapo wewe mwenyewe sasa uliwahi kupitia unyanyasaji upi upande katika ndoa?
Mimi changamoto yangu na mke wangu kwa kweli, kwanza kabisa ilikuwa mimi nashangaa mwanamke inawezekana anaondoka haniagi, anaenda kwenye mambo yake huko, inaweza kaa siku mbili hadi wiki, nyingine kafika mpaka mwezi. Kimuuliza ana ndio ana hadi sasa ukimuuliza ndo maneno yanakuwa mengi sasa, kwamba wewe unapoona dalili kama hizo ujue Ndio ujumbe umefika kwamba uniwe kama unaweza kuchukua mwanamke mwingine, yaani anashindwa kuambia bwana mimi mwisho mimi na wewe, lakini anazungumza kiutu uzima, lakini na mimi pia nilikuwa naelewa, lakini hata mimi kwa sababu nilikuwa nampenda, tukaendelea hivyo.
Bila kuaga kweli hapa katikati mwezi?
Lakini mwisho wa siku katika makwaruzano na nini inatokea sasa, na yeye kwa sababu mkono wake mwepesi amenipiga si zaidi ya mara moja, mara tatu. Kwa mara ya kwanza, mara ya pili, ya tatu, nikaona hata sasa hii ya nne nitakuja kufa.
Hapo
Nikaamua kukimbia mwenyewe, nikamwacha.
Hivi hapo katika kupigwa na mke wako, hivi wakati akiwa labda anakupiga hivi, nawe ulishinda hata kofi kurusha, au ndio kwamba unasema ngoja na mimi nikimbilie kwenye dawati nikaende niende labda niende nikashtaki
Mimi nilikimbilia dawati. Si maana yake si nimeshambuliwa.
kweli au kurudisha?
Nimeshambuliwa. Kwa kweli sasa na mimi ningerudisha, yeye angesema sasa ndo arudishe, ndo angenivunja hata mkono au angenipotezea hata maisha yangu. Hapana, yule ana uwezo. Ana uwezo. Kwa hiyo ile tu ule utangulizi tu niliona hapa, hata nikisema eti kwamba eti nishindane naye, huyo ataniua. Mimi nakimbilia sehemu ya usalama, na hiyo ni ngumu sana kwa wanaume kukimbilia sehemu ya usalama, kwa maana ya polisi na dawati la jinsia, kwa sababu ya ile kitu mfumo dume kwamba mimi nikienda pale nitadharaulika, nitaonekana si mtu, si lolote, si chochote. Hapana, ni muhimu sana kuripoti dawati la jinsia, kuripoti kituo cha polisi ili kuweza kusaidiwa kutatua changamoto inayokabili ambayo
Mimi kwa upande wangu nikashia kidogo, ninavyoona kwamba mwanaume anakuwa ni ngumu sana kukimbilia dawati la jinsia kwenda kutoa changamoto zake, kwa sababu kwanza yeye mwenyewe anakuwa hajiamini.
ndio.
Cha kwanza anaona kwamba mimi nikienda pale nikimkuta yupo binti au nikimkuta yupo hata mwanaume mwenzangu, nikienda kumwambia kwamba mimi katika familia yangu mke wangu ananipiga, mimi mke wangu ananifanyia unyanyasaji fulani, kwanza kabisa yeye mwenyewe anakuwa hajiamini. Na hata kama akimkuta pale katika dawati yupo mwanamke au yupo binti, ndio kwanza anarudi nyuma. Na akimkuta mwanaume mwenzie, kwa mtazamo wangu mimi ninavyoona, hata mwanaume mwenzie ambaye akienda labda kumwambia, na yeye anakuwa hawezi kumwamini.
Ni kweli. Hata mimi nilipoenda siliwakuta mabinti dawati la jinsia, sikumkuta mwanaume hata mmoja, mabinti kama wewe unayekuona. Lakini sasa sababu si ujasiri nilikuwa nao, mimi nilikuwa najisikia amani tu, nilikazungumza na wale mabinti walinicheka, sema hey, sisi hatujawahi kuona sisi, si mwanaume kama wewe mtu mzima unasema umepigwa na mkeo. Alikupiga na nini? Kwa hiyo ikawa kama mshangao, ni kitu ambacho wanaona kama kwenye jamii hii wanaume kama wapigwe vile, yani kitu kama hakipo. Sasa kwangu mimi waliona ni kitu cha ajabu, lakini kumbe yale mambo yalianza toka zamani, isipokuwa tu wanaume wenyewe kuonyesha kwamba mimi nikienda kusema nitaona nitachekwa na nini, lakini yale mambo yapo. Lakini nashukuru baada ya mimi hata mimi kujitokeza na kusema haya maneno, tumewapata wengi kwenye shirika, tumewapokea wengi kama hivyo, tunao wengi sasa. Sasa kumbe ilikuwa tu mtu mmoja tu wa kuanzisha.
Wengi mtu mmoja.
Lakini nashukuru kumbe Mwenyezi Mungu alinipa maono mazuri ya kuzungumza na kuanzisha kitu kizuri, basi watu wameunga mkono. Kwa hiyo haya matukio ya unyanyasaji wa ukatili kwa upande wa wanaume kwanza leo ilianza zamani.
Tuzungumzie kuhusiana na sababu zipi ambazo zilifanya mpaka ukawa unafanyia unyanyasaji na mkeo?
Nafikiri ni masuala tu ya mmomonyoko wa maadili, kwa sababu mwanzo ndoa yetu ilikuwa salama tu, ishi vizuri tu kwa muda wa mwaka mmoja, naona yeye alipopata mtu mwingine ndio ikawa changamoto sasa, ndio zilipoanza hapo, ndio ile alipokuwa anakwenda huko, na maana alikuwa anaenda kwa mtu mwingine.
Ni mmomonyoko wa maadili au kuna matatizo ya kiuchumi ambayo yalikuwepo katika familia?
Kwa kweli kwenye masuala ya matatizo ya kiuchumi kwa upande wangu mimi naona hapana, kwa kuwa tu labda yeye aliamua tu mwenyewe kubadilisha tu mwanaume mwingine anayempenda yeye, ni haki yake, haki yake. Maana sijui yule, inawezekana alikuwa anamhudumia vizuri, anachotaka anapewa. Mimi inawezekana uwezo wangu ulikuwa mdogo, sijui hilo, lakini hakuwahi kuniambia, lakini naona tu alimpenda na mpaka sasa, kwa sababu yuko naye mpaka sasa hivi anaishi naye. Kwa hiyo inaonyesha ishara kabisa kwamba ni ambaye naona alifurahishwa na yule.
Umepitia unyanyasaji ni zaidi ya mwaka mmoja.
Naam.
Tuzungumzie kuhusiana na athari. Ni athari zipi ambazo sasa uliweza kukumbana nazo baada ya kupitia huo unyanyasaji?
Kwa kweli yule mwanamke sasa alipoondoka, maana aniacha na mtoto mdogo. Mtoto mwenye miaka kama 4 hivi. Nilikuwa napitia wakati mgumu sana kwa sababu najua huyu mtoto yupo hapa sawa, lakini anahitaji malezi ya mama. Sasa mimi mwanaume peke yangu nitawezaje kumlea mtoto? Haya, sasa nina shughuli zangu, naweza kusema natoka na kwenda kazini. Haya, nawezaje kwenda kazini na mwacha mtoto peke yake? Sawa, nimtafute mfanyakazi, lakini mtoto kulelewa na mfanyakazi kirahisi rahisi inahitaji kwa kweli moyo mgumu. Kwa kweli nashukuru mamangu mzazi akaniambia, bwana, kwa hali hiyo na kwa mazingira hayo ambayo unapitia sasa, basi kuna haja ya mtoto mlete kwa bibi yake ili wewe sasa uwe huru uendelee na mambo yako mengine kama kawaida. Nikasema basi nashukuru. Kwa hiyo mamangu alinisaidia kuchukua mtoto mpaka sasa anaendelea naye, yuko form 2, maisha yanakwenda sana.
Ni mkubwa, form 2.
Form 2 sasa yuko sawa. Nashukuru Mungu sana. Na hata yeye mtoto alikuwa anashuhudia siku unapigwa, alikuwepo mtoto wangu.
Ni wa kike au wa kiume?
Wala wa kiume. Sasa baba kweli si mchezo. Pigwa na mama hapa. Mtoto ameshika namna hii tu kichwa, anasema kweli shughuli ilikuwepo. Kwa hiyo nikimkumbusha siku hizi anacheka sana. Anafurahi lakini hasemi chochote. Sababu unajua yule mzazi na mimi mzazi wake. Kwa hiyo ilitokea. Naam, tuendelee.
Hivi wapi ulipata msaada wa haraka ili kuweza kuondokana na unyanyasaji huo? Kwa mara ya kwanza kabisa kuona hapa nikikimbilia naenda kupata msaada.
Ni kweli nilipofika dawati msaada sikupata unaostahili, sababu naamini ingekuwa kama mwanamke msaada ungekuwa mkubwa, lakini kwa mimi mwanaume niliambiwa tu bana, basi sawa, atakapokuja utakwambia na nini ili tuweze kuja kuzungumza naye. Lakini pia nilienda, bwana yupo, sasa alikuwa anakuja kumwangalia mtoto, hamna chochote kilichoendelea. Yaani ni kama tu wao walipata tu historia kwamba wanaume nao kumbe sasa wananyanyasika na kupigwa na kuja kuripoti, lakini msaada kwa kweli sikupata. Na mimi sishangai kwa sababu dawati lenyewe kwamba lilitengenezwa na wale askari wa kike, mabinti, nia na madhumuni kwa nusuru wanawake wanaonyanyasika na waume zao, lakini swala la wanaume limekuja kama ziada. Lakini kwa sababu wanaume wenyewe sio kwa ripoti, sasa utawezaje kushughulika na masuala ya wanaume wakati wanaume wenyewe wanaona aibu au wafanyii ukatili? Lakini sasa kwa sasa nashukuru dawati wameanza kubadilika. Sasa hivi naona wanashughulikia matatizo ya wanaume, japokuwa sio kwa ufasaha, lakini kwa sababu elimu inaendelea kutolewa na wanaume wanaendelea kupaza sauti kupitia vyombo vya habari, taasisi mbalimbali, najua mambo yatakuwa sawa, sababu hata Mheshimiwa Waziri wa Maendeleo ya Jamii na yeye pia sasa hivi na yeye, kwa sababu alikuwa na kauli moja siku za nyuma, wanaume siwaoni, mko wapi? Alikuwa anasema sana hilo swali.
Ndio.
Mama Dorothy Gwajima sema wanaume mko wapi, mbona siwaoni?
Ndio, kwa
Lakini sasa hivi kashatuona. Kwa hiyo nafikiri mambo yatakuwa mazuri huko mbele kwenye masuala mazima ya usawa wa kijinsia kwenye upande wa dawati na kwa maofisa ustawi wa jamii, najua mambo yatakwenda vizuri.
hivi unahisi ni kwa nini kwamba wewe ulivyoenda dawati kwenda kuripoti changamoto ambazo unapitia nyumbani au kuweza kupatiwa na naweza nikasema ushirikiano moja kwa moja?
Kwa sababu ilifahamika kwamba wanaume sio watu wa kunyanyasika na wake zao. Matukio mengi yalikuwa yakiripotiwa wanawake kupigwa kweli, na kweli nakubali wanawake walikuwa wanapigwa sana na waume zao. Tumeona kabisa wakati mwingine hata hadharani. Kwa hiyo sikushangaa kuona kwamba wameshindwa kunisaidia dawati la jinsia, kwa sababu tayari hata wao wanaamini mwanaume anaweza kujitetea mwenyewe, sio kwamba anahitaji msaada wa kutetewa. Lakini nasema kwa sababu kwa kipindi kile cha miaka, sababu shirika na miaka 4 lilipokuwa likianzishwa, tulijitahidi sana kutoa elimu kupitia vyombo vya habari na taasisi mbalimbali, kupazapaza sauti. Sasa kidogo mambo kidogo mazuri. Hata dawati la jinsia sasa hivi nasikia viongozi wa dawati la jinsia wanasema, wanaume mnaonyanyasika na wake zenu msiache kuripoti. Sasa hiyo ni tunasema ndio matunda ya shirika la wanaume wanaopitia changamoto kwenye ndoa zao.
Chama kina miaka 4 mpaka sasa hivi pale ambapo kimeweza kusajiliwa na kuwa rasmi.
Naam. Naam.
Tuzungumzie katika jamii kuhusiana na labda kesi mbalimbali ambazo zilikuwa zinakufikia na jinsi gani ambavyo ulikuwa unaweza kuzitatua kwa haraka, lakini hata hivyo vile vile jamii inaonyesha nini kwa sasa hivi kuhusiana na chama, lakini kuhusiana na masuala mazima ya unyanyasaji kwa wanaume?
Nashukuru sasa hivi jamii imeanza kubadilika. Imeanza kubadilika sababu naona hata hizi taasisi za wanawake zinaeleza masuala ya unyanyasaji wa wanaume. Naona wizara yenyewe inaeleza. Kwa hiyo sina shaka jamii imeanza kubadilika, isipokuwa tutaendelea kupaza sauti mpaka ikiwezekana serikali kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii. Maana Wizara ya Maendeleo ya Jamii kwa kuitamka tu inatamka, unaweza ukaitamka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Watoto na Makundi Maalum. Ina maana wanaume hawapo pale. Sasa lengo letu zuri kwamba sasa kwenye wizara ianzishwe kitengo maalum kwa ajili ya kushughulikia changamoto za wanaume. Kwa sababu namshukuru Mheshimiwa Rais pia kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii inatenga fedha artisti kwenye bilioni 72.4 kwa ajili ya kutatua changamoto za kina mama. Na vipaumbele pale wanasema ni kumuinua mwanamke kiuchumi na kupambana na ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Kwa hiyo wanaume pale wameachwa. Sasa nini kifanyike? Ndio tunaendelea kupaza sauti. Mheshimiwa Rais atusikie kwamba na sisi wanaume tunahitaji kwenye Wizara ya Maendeleo ya Jamii tutambue kwamba ni sehemu ya jamii na sisi tunanyanyasika na tunapigwa na wake zetu. Na nini kifanyike? Kwamba tunahitaji kuwa karibu, kwamba tuwe karibu na wizara, tuwe karibu na jamii ili na sisi tupate msaada. Ili kwa sababu mwanaume ukimwacha basi madhara yatakuwa makubwa zaidi. Sababu mahakama yake mwanaume anatembea naye yeye mwenyewe. Kwamba mke akileta shida anajua mimi sina kwa kusikilizwa, au mimi namalizana naye hapa hapa. Ndio unaona mtu amemkata panga mkewe. Unaona mtu amemfungia mkewe ndani, amechoma moto. Sasa mahakama anatembea naye mwenyewe. Sasa nini kifanyike? Ni kuhakikisha kwamba hili jambo haliwi. Basi serikali kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii ihakikishe kwamba sasa wanaume wanawaleta karibu na jamii, ili na wao wawe na jamii bora, wasio na jamii waovu wa kuharibu wanawake, kuharibu watoto. Maana kesi za ulawiti sasa hivi ndio zipo nyingi, kesi za ubakaji. Nini kinasababisha? Matatizo ya afya ya akili au imani za kishirikina au ndo kunyimwa haki ya ndoa na wake zao, hasira wanazopelekea kwa watoto. Haya sasa hatuwezi kuyazungumza sana, tunahitaji tu kwamba sasa wanaume kwa kweli waingizwe kwenye mifumo ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii ili na wao wao kwenye sehemu ya jamii wapewe elimu kuhusiana na masuala ya ukatili wa kijinsia. Maana siwezi tunaumia sana tunaposikia watoto wanalawitiwa, wanabakwa, tunaumia sana. Kwani hao wanaume wana shida gani? Lakini wa kuweza kutibu hili tatizo lazima tushirikiane na wanawake kwa kuwalinda watoto, kutoa elimu, wanawake na wao wapaze sauti kuhakikisha watoto wanakuwa salama. Bila hivyo hali itakuwa mbaya sana, watoto wataumizwa sana. Sasa hivi hata mtoto wa kike, ulinzi wa mtoto wa kike unaweza kusema sio mkubwa sana, lakini mtoto wa kiume sasa hivi ndo anaangaliwa kweli kweli. Kwa sababu ya nini? Tayari kuna masuala ya mmomonyoko wa maadili yanazidi kuongezeka, mtoto wa kiume wanaumia, wanaumizwa. Kwa hiyo ni lazima tuwaingize kwenye mifumo ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii ili wanaume nao waweze kuwa sehemu ya jamii, waweze kupata msaada wanapopitia changamoto kwenye ndoa zao. Na
Katika mikoa 7 ambapo tayari chama kipo, hivi ni mkoa upi ambao ni mkoa korofi sana kuhusiana na masuala mazima ya unyanyasaji kwa wanaume?
Bukoba ndo hasa hizo changamoto tunaziona sana. Dar es Salaam hapa kupigana pigana na kukatana mapanga hapa hakuna. Hapa bwana, wanaume wanaachana kistaarabu tu na wake. Mapenzi ya siku mbili tatu wanaachana kistaarabu. Ah, basi bwana, mimi nitachukua mwanamke mwingine na wewe utachukua mwanaume mwingine. Hiyo mimi nafurahi sana, afadhali hiyo kwamba watu kidogo Dar es Salaam kuna mwamko fulani wa elimu ya kujitambua. Lakini mikoani kule mtu akioa mwanamke mmoja basi anajua kifo tu ndo kitakachotutenganisha. Kwa hiyo akipitia ukatili mwanamke wake akiwa anatoka nje anafanya vituko vya hapa, haachi, mwisho wa siku anajiwekea sumu mwenyewe, anakufa. Unaona ni shida. Sasa hiyo ni masuala ya elimu kwamba kumbe unaweza kaoa mke lakini sio kifo kitawatenganisha. Hapana, inaweza kawa jambo lingine lolote litawatenganisha. Kwa hiyo inatakiwa elimu kwamba ukiona kuna tatizo chukua mwanamke mwingine oa. Hakuna sababu za kuua, hakuna sababu za kujiua.
Hakuna sababu ya kukimbia familia. Kwa hiyo ni swala la elimu. Kwa maana nasema tutahitaji kuwekeza sana kwenye nguvu zetu kwenye mikoa ambayo ina matatizo hayo sugu, ikiwemo Iringa, Mbeya, tumesikia matatizo hayo mengi, basi tutakwenda huko kuhakikisha kwamba tunatoa elimu.
Una ushauri upi kwa wanaume ambao wanapitia unyanyasaji, lakini vile vile na kwa jamii yote kwa ujumla, na hata kama kuna maombi yoyote labda upande wa serikali, upande wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum?
Mimi moja kwa moja nasema kwanza kabisa ombi langu linakwenda kwa Mheshimiwa Rais moja kwa moja, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Ni kweli tunaamini serikali kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, wanawake wamepewa kipaumbele kwenye masuala mazima ya ukatili. Basi naomba Mheshimiwa Rais atusaidie na sisi wanaume kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, basi kianzishwe kitengo maalum kitakachoshughulikia masuala ya wanaume kiuchumi, afya. Maana sasa hivi tunajua wanaume wana matatizo sana ya nguvu za kiume. Nini kifanyike? Maana hata Mheshimiwa Rais aliwahi kuzungumza kwamba hili tatizo la matatizo ya nguvu za kiume nini, ni lishe au sasa. Haya yote tukiwa na kitengo kwenye Wizara ya Maendeleo ya Jamii tutabaini, na hata tafiti nyingi zitafanyika kuhusiana na masuala ya wanaume. Kwa hiyo namuomba sana Mheshimiwa Rais kwamba sisi wanaume na sisi tunahitaji tuwekewe kitengo maalum Wizara ya Maendeleo ya Jamii kwa ajili ya utetezi. Na niseme, nitoe wito kwa jamii, hasa jamii ya kiume, kuripoti matukio ya ukatili pale ambapo yanatokea katika familia, na waache kabisa kujichukulia sheria mkononi. Nimeona magerezani wanaume wengi wamejaa magerezani kwa sababu hizo hizo za kujichukulia sheria mkononi. Mwisho wa siku inakugharimu wewe na gharimu familia, inagharimu jamii na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo wanaume waripoti matukio ya ukatili ili kuepukana na changamoto mbalimbali zitakazo wakabili. Naam.
Ndivyo ambavyo tunatamatisha hivyo The Fact Agenda siku hii ya leo, mtazamaji wa Rabbi TV. Cha kukuasa tu ni kuambia cha kwamba tukemee vitendo vya kiukatili vinavyotokea katika jamii yetu ya kila siku, sambamba na unyanyasaji wa wanawake pamoja na wanaume. Nilikuwa na Ernest Komba ambaye huyu ni rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani. Mimi ni Georgina Mwatatu, endelea kutazama Rabbi TV, kisima cha maarifa.